Asante sana Mheshimiwa PK. Leo tumeshukuru sana kukuwa na viongozi ambao tu katika the United Alternative Government, na leo wamekuja hapa kuangazia the watu wetu. Watasema masuala kadha ya kadha ambayo yanahusu uchumi ya watu wetu, lakini mimi kama kiongozi wa hapa Kakamega na mkoa wa Magharibi ningependa kusema kwamba ile umoja ambayo imeonyeshwa na viongozi wetu, hiyo umoja ya kusema kwamba tutakuwa na one single presidential candidate, tumesema wakae chini, waelewane, tuwe na mtu mmoja ambaye ataenda kulumbana na yule ambaye amekalia kiti, huyo anaitwa Kasongo. Jambo la pili, vile vile tungependa pia ya principals wetu hapa mkoa wa Magharibi, wananchi wote ambao wanaamini kwa the United zote, all the aspirants and supporters of the United Alternative Government will work together. Wale wafuasi na aspirants wa DP ambao wako hapa, wale wafuasi wa Wiper, wale wafuasi wa DAPK, wale wafuasi wa DCP, vile viongozi wetu wanakuwa pamoja kule juu. Pia tumekuwa na ndume moja moja wa kung'atua watu ambao wamekalia hapa. Na mwisho tunasema kwamba sisi kama viongozi, wananchi wa Luhya na wakazi wa mkoa wa Magharibi wako pamoja. Tunasema hata mkiona viongozi wale wabunge wetu wamenunuliwa wote na Kasongo, msihesabu wabunge ambao wamenunuliwa. Kura haiko kwa wabunge ambao wamenunuliwa, kura iko kwa wananchi, na wananchi wameshikana, wamesema serikali hii ni lazima iende one term. So Western Region, I want to affirm here before our principal that we are united to ensure that William Ruto is a one-term president. I want to take this opportunity to welcome the DAPK leader and one of our able principals, Governor. We need to, first of all, before I welcome the DAP party leader, I want to welcome Governor Natembeya, one of our strong leaders, shujaa, yule komando, akuje pia atuelezee. Thank you.
Hata viongozi wengi ambao wamechaguliwa, wajumbe 38 of them, wale ambao tunatembea nao ni kama watatu peke yake. Wale wengine wote wameamua kwenda upande ambao wanaenda.